Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Tanzania Muslim Student and Youth Association TAMSYA. Risala ya TAMSYA Dada's Talk 2024 kwa mkoa wa Tabora. Ndugu mgeni rasmi, ndugu viongozi wa serikali, ndugu viongozi wa TAMSYA taifa, mikoa mbalimbali iliyohudhuria, wilaya, matawi, ndugu viongozi wa taasisi mbalimbali, mashehe na mashehati, wazazi, walezi, wanafunzi wa ngazi zote za elimu, itifaki imezingatiwa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu mgeni rasmi, TAMSYA ni kifupi cha maneno Tanzania Muslim Student and Youth Association. Jumuiya hii ni taasisi iliyosajiliwa chini ya mamlaka ya Wizara ya Mambo ya Ndani kwa usajili namba SA 17021 ili kusimamia ustawi wa wanafunzi na vijana wa Kiislamu Tanzania. Ndugu mgeni rasmi, Dada's Talk ilianzishwa rasmi tarehe 31 mwezi wa 5 2021 na viongozi wa TAMSYA Taifa kwa lengo la kutoa elimu kwa mabinti juu ya umuhimu wa kujitambua na kusimamia ndoto zao. Ndugu mgeni rasmi, kama ilivyo ada kila mwaka kuadhimisha maadhimisho haya, na kwa bahati ya kipekee kabisa maadhimisho haya ya kitaifa kwa mara ya kwanza kufanyika katika mkoa wetu wa Tabora. Ndugu mgeni rasmi, kauli mbiu ya mwaka huu ni mwanamke ni chachu ya maendeleo na maadili mema na ustawi wa taifa. Ndugu mgeni rasmi, TAMSYA idara ya wanawake mkoa inajishughulisha na mambo mengi ikiwemo kuwasimamia mabinti walio shuleni, vyuoni na mtaani katika kuwalea na kuhakikisha wanajitambua na wanajua nafasi yao kama wanawake wa Kiislamu kwa kuwapa mafunzo mbalimbali. Lakini pia idara hii inasimamia na kuwatetea mabinti dhidi ya unyanyasaji wa kijinsia kama vile ukeketaji, kukatishwa masomo na kadhalika. Idara ya wanawake inasimamia katika kuwawezesha wanafunzi wenye uhitaji nyenzo za kusomea kama vile madaftari, peni na vitu muhimu kwa mwanamke kama ped, hijabu na kadhalika. Pia idara ya wanawake inasimamia vijana kwa kuwapa mafunzo ya fani mbalimbali kwa ajili ya kuwajengea uwezo wa kujiajiri. Mafanikio. Ndugu mgeni rasmi, tumefanikiwa kutoa elimu mbalimbali kwa mabinti ikiwemo elimu ya umuhimu wa hijabu na kadhalika. Lakini pia ndugu mgeni rasmi, katika kipindi chetu cha uongozi tumefanikiwa kuwasaidia wanafunzi wenye uhitaji wa hijab, pads, kalamu na madaftari kwa uchache. Ndugu mgeni rasmi, tumefanikiwa kuadhimisha Dada's Talk ikiwa ni kwa mara ya kwanza kuadhimisha katika mkoa wa Tabora kitaifa. Ndugu mgeni rasmi, katika kuhakikisha tunasimamia uchumi imara, tumefanikiwa kununua cherehani moja kwa ajili ya kuanzisha kiwanda kidogo cha ushonaji. Takbir. Changamoto. Ndugu mgeni rasmi, palipo na mafanikio hapakosi changamoto. Zifuatazo ni changamoto zinazoukabili mkoa wetu. Ndugu mgeni rasmi, mabinti wenye uhitaji ni wengi, hivyo tunashindwa kukidhi mahitaji ya kila mmoja. Elimu haifiki sehemu zote, hasa vijijini kutokana na umbali. Ugumu wa kuwafikia viongozi wa juu. Ndugu mgeni rasmi, ugumu katika kuwafikia viongozi wa serikali wa juu unapelekea kukwama katika mambo mengi ya kitaasisi na kushindwa kufikia malengo. Ndugu mgeni rasmi, mkoa wa Tabora tuna malengo yafuatayo: kufungua kiwanda kidogo cha uzalishaji wa nguo ambacho kitauwezesha mkoa wa kiuchumi, kitatoa ajira kwa mabinti walioshindwa kuendelea na masomo, kitatoa mafunzo ya fani ya ushonaji kwa wanafunzi kama somo la ziada ili kuwajengea uwezo wa kujiajiri, lakini pia kitasaidia kuwawezesha wanafunzi haswa mabinti wenye uhitaji wa hijabu. Ndugu mgeni rasmi, kiwanda hiki kina uhitaji wa vitu vifuatavyo ili kukamilika: cherehani tatu zenye gharama ya shilingi 900,000, kwa maana kila cherehani ni shilingi 300,000. Eneo au ofisi kwa ajili ya kuendeshea kiwanda hiki chenye gharama ya 360,000 kwa kukodisha chumba cha miezi 6. Jora tano za vitambaa vya kuanzia vyenye gharama ya 400,000. Ndugu mgeni rasmi, mradi huu unagharimu fedha za Kitanzania shilingi 1,660,000. Ombi letu. Ndugu mgeni rasmi, kupitia maadhimisho haya ya Dada's Talk, Tunaomba utusaidie upatikanaji wa cherehani, ofisi pamoja na vitambaa kwa ajili ya kuanzisha kiwanda hiki tuweze kufikia malengo yetu. Mwisho kabisa, tunapenda kutoa shukrani za dhati kwako kwa kutoa muda wako na kujumuika nasi leo. Tunashukuru sana na kukuombea kwa Mwenyezi Mungu apate kukuongoza na kukufanyia wepesi katika majukumu yako ya kiserikali. Tunaomba upeleke salamu zetu kwa Mheshimiwa Dr. Rais Samia Hassan Suluhu. Tunampongeza sana na juhudi zake, na tukiwa kama wanawake tunamuunga mkono, tupo naye bega kwa bega, tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu apate kumpa nguvu ya kuiongoza vyema nchi. Tunatoa shukrani zetu za dhati kwa wote waliohudhuria katika shughuli hii. Risala hii imesomwa na Fatma Shaabani, Katibati mkoa wa Tabora. Shukran. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.